Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Wananchi wa kijiji cha Mvivuhendi wamesema kupatikana kwa huduma ya umeme katika kijiji chao kutafungua fursa mbalimbali za kiuchumi ikiwemo biashara. Wameeleza hayo kufuatia kufikiwa na huduma hiyo ikiwa ni jitihada za mbunge wa jimbo la Mwera Zahoro Mohamed Haji, ambapo amesema hatua hiyo itawezesha kurahisisha shughuli nyingi za kimaendeleo pamoja na kuinua pato lao na taifa kwa ujumla.
Si tunashukuru kwa sababu baadhi ya changamoto zitakuwa zishatupungukia. Tunashukuru kwa hilo, kwa sababu tuna changamoto nyingi sana sana. Kwanza ndo kama hivyo umeme, miundombinu ya umeme ilikuwa hatuna, maji ndo kama hivyo tunayo visimani shida, mpaka mtu atumie kuvuta kwa ile kwa roda. Kwa hiyo at least kama umeme utakuwa ushafika pia na tatizo la maji nahisi litatuondokea, kwa sababu maji pia inahitaji umeme ndio yawafikie wananchi. Kwa hiyo wakati ushafikia umeme tunataraji na maji pia yatatufikia kama ulivyotufikia umeme, kwa sababu mpaka sasa hivi bado tunavuta kwenye visima.
Fika kwa umeme wetu tunashukuru, tutapata kutilia miti yetu maji, tutapata kunywa, tutapata kukoga, tutapata urahisi wa maisha, kuteka maji kwa dumu utakuwa amepungua. Mheshimiwa aongeze jitihada, kuna mambo kadhaa kadhaa huko mbele. Kila tukenda tunahitaji mabadiliko, kila tukenda tunahitaji mabadiliko, tunahitaji mabadiliko ya njia, tunahitaji mabadiliko ya skuli karibu, tunahitaji ushirikiano zaidi kuliko uliokuweko.
Tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu si haba mbunge wetu kutufikishia agizo letu kwa serikali. Tunashukuru Mwenyezi Mungu si haba kutugombania tukapata katika shughuli yetu hii ambayo kuwa tumepata. Twashukuru umeme, tunategemea tutapata maji, tunategemea tutapata umeme na maji, tutategemea kuweka mazao yetu yawe sawa. Tunashukuru kwa hilo si haba. Allah atatuzidishia na jenginelo inshallah. Tunashukuru Allah, Mwenyezi Mungu amzidishie baraka, amzidishie imani, amzidishie aende juu kwa juu ili apate kutetea wananchi wake. Tunashukuru kwa hilo.
Sisi hapa hatuuzi juisi, sisi hapa hatuweki samaki kwenye freezer, sisi hapa hatuoni mchana na usiku ndio huo huo, giza moja kwa moja. Lakini tukipata umeme mji wetu utakuwa unang'ara. Tutakuwa na sisi baada ya usiku tutaona mchana. Kwa hivyo tutafaidika na kila mama atafanya biashara zao ndogo ndogo, na sisi tubaki na baba tukipata dagaa, kwanza siku hizi dagaa hali, tukipata kidogo la shilingi 1000 tunaliweka pale pembeni, maisha yanaendelea mbele.
Mbunge kwa kweli tunampa shukrani kubwa sana kwa kweli, cha kumlipa sisi hatuna, ila Allah ndiye atakaye mlipa, ila asitosheke na hili. Tutamfuata pale ambapo tutakapokuwa na kadhia nyingine yote ile, tutaweza kumfuata ili aweze kututekelezea.
Kwa upande wake mbunge wa jimbo hilo Zahoro Mohamed Haji ameushukuru uongozi wa shirika la umeme ZECO kwa kuyafanyia kazi maombi yake ya kuwapelekea wananchi hao huduma ya umeme, hali itakayoondosha changamoto hiyo na zile zinazotegemea huduma hiyo ikiwemo maji safi na salama. Aidha, amewaomba wananchi wa kijiji hicho kuunga mkono juhudi hizo kwa kujisajili kwa lengo la kuungiwa huduma hiyo katika maeneo yao ili lengo la kuletwa kwake liweze kufikiwa.
Kijiji cha Mvivuhendi ni miongoni mwa vijiji vyetu ambavyo viko ndani ya jimbo la Mwera, na miezi miwili iliyopita tulikuwa hapo kusikiliza kero zao, na kwa sababu kijiji cha Mvivuhendi kina matatizo makubwa, moja la umeme, lakini pili tunalo tatizo la maji, tunalo tatizo la barabara, tunalo tatizo la shule, tunalo tatizo la hospitali, lakini yote haya yanafungwa na tatizo la umeme pekee. Kuelewa? Kwa hiyo maana yangu ni nini?
Ndio.
Maana yangu ni kwamba matatizo yetu makubwa yamefungwa na umeme, nikosea. Umeelewa? Kwa hiyo ombi langu kwanza ni washukuru wenzetu wa ZECO kwa sababu kwanza kutusikiliza limekuwa jambo kubwa sana, lakini pili kutuelewa limekuwa jambo muhimu sana, lakini tatu ni kutekeleza Baada ya kuona kwamba kweli wananchi wana matatizo makubwa yakianza tatizo kubwa la umeme.
Ndio.
Sasa leo sio ishu ya nguzo ngapi wameleta, leo ishu ni kwamba wamekuja kuleta ukombozi kwa kuwaletea watu umeme. Hili nataka niwashukuru sana sana wenzangu wa ZECO. Nasema wenzangu kwa sababu wamekuwa mstari wa mbele kusikiliza changamoto zetu kama wanamwera, lakini wamekuwa mstari wa mbele kukubali kutekeleza au kuondoa changamoto hizi za eneo letu. Kwa hili nawashukuru sana sana, na naendelea kuwaomba waendelee kuamini kwamba wanachofanya hicho wanafanya jambo jema sana kwa wananchi wetu wa Mwera, lakini kwa wananchi wa Zanzibar. Kwa hiyo niwashukuru kwa jitihada hizo, lakini niwaombe sana ndugu zangu wa Mvivuhendi kwamba miundo mbinu hiyo tumetumia pesa nyingi sana, lakini tumetumia nguvu nyingi sana kuhakikisha kwamba wenzetu tunawaondoa na kuwafikisha kwenye hatua moja ya maendeleo, kwa sababu baada ya umeme yatafuata maji, baada ya maji itafuata shule, itafuata barabara, itafuata hospitali. Yote ni hatua hizi zinakuja na umeme. Kwa hiyo niwaombe la kwanza watusamehe kwa sababu tumechelewa, haikuwa dhamira yetu hiyo, lakini yote ni kwa sababu ya maandalizi ili mambo yaende vizuri. Lakini pili ni kuwaomba waendelee kulinda miundombinu hii, kwa sababu umeme unafungua kila kitu. Waulinde kwa sababu tumetumia fedha nyingi, lakini tumetumia imani kubwa sana za viongozi wetu waliotuelewa mpaka miundo sana mje mpaka kwa nyumba zao. Na washukuru kwamba wajitolea kuhakikisha kwamba wanajiandikisha ili huduma sio ifike msikitini tena kwingine, lakini ifike na nyumbani kwao. Ndio azma ya serikali na ndio azma ya chama chetu. Kwa niombe waendelee kuitumia miundombinu kwa sababu hiyo ni huduma, lakini pia inatugharimu. Kwa wao kutumia huduma ya umeme, manake pia ni kuunga mkono jitihada za chama chetu na serikali yetu kwamba kuhakikisha kwamba inawafikishia miundombinu wananchi wake kwenye maeneo yetu. Hilo ni moja ya ahadi za chama chetu kwenye ilani yake, kuhakikisha kwamba tuwafikishia miundombinu ya umeme kwenye maeneo yao.
Mapema katibu wa mbunge wa jimbo la Mwera Silima Mohamed Mtumwa amewasisitiza wananchi wa kijiji hicho kuilinda na kuitunza miundombinu hiyo ili iweze kudumu zaidi.
Mimi kama katibu na kama mfuatiliaji na kama mtendaji nimefarajika sana, kwa sababu kwanza ni kuona kijiji ambacho tulichokikusudia angalau kupata maendeleo ya huduma ya umeme kimekamilika, na inshallah, kwa sababu leo wamechomeka nguzo, kesho tukijaliwa wameniahidi kwamba wanatandika waya kwamba kesho umeme utawaka. Kwa hiyo kwenye hili kwa kweli mimi mwenyewe kama mfuatiliaji mkuu basi nimepata faraja kubwa sana. Lakini waombe sana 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 ndugu zangu na wananchi kwa ujumla ndani ya kijiji hichi cha Mvivuhendi, hii miundombinu inapatikana kwa gharama kubwa. Sasa kama inapatikana kwa gharama kubwa, ndugu zetu wa shirika la umeme wakishaweka, maanake wao sasa ulinzi mkubwa tuko nao sisi wenyewe. Kwa hiyo binafsi tunachotakiwa ni kutunza hii miundombinu ili kuhakikisha kwamba inaendelea kudumu siku zote. Isiwe leo tumefanya alafu na kesho tunakuja kurejea tena pale pale, jambo ambalo kwa kweli sio sahihi. Kwa hiyo niombe sana kwenye hilo. Lakini pia mimi nataka nichukue fursa hii adhimu kukishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hapa tuko katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nakishukuru sana kwa sababu ninasimama hapa kwa kweli kwa niaba hii. Lakini pia ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anavyoendelea kuchapa kazi. Mimi maneno nataka nimwambie kwamba maneno hayaachi, na wanasema kwamba penye kheri na kwenye dhamira lazima kutatokezea baadhi ya mambo fulani ama changamoto. Kwa hiyo changamoto tunaweka pembeni, watu wanaendelea kufanya kazi zao kama utaratibu ulivyopangwa. Lakini pia nimuombe Mheshimiwa Mbunge, hii kasi, huu mwendo, hii dhamira huwa zinatoka ndani ya nyoyo. Kama viongozi wetu wakuu ambao wanaendelea kuchapa kazi zao, na sisi tusisite, tusirudi nyuma, tuendelee kufanya kazi. Lengo na madhumuni ni kuwaletea wananchi Maendeleo ambayo wanayoyataka.
Ikumbukwe kuwa miezi miwili iliyopita mbunge wa jimbo hilo akiambatana na katibu wake walifika katika kijiji hicho na kujionea kadhia hiyo, ambapo aliahidi kuitatua katika kipindi kifupi. Ahmed Abdallah, Zenj Online TV.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.